Mwanao Prince Amigo Kilikuu.
Mwingine mi naomba hiyo story ife.
Hapana, nataka tuzungumze kwa sababu Amigo akawa analaumu sana, kuna baadhi ya vitu ambavyo unamfanyia, utaki aendelee, utaki hivi, wakati yeye ameshakuomba blessing na akasema kabisa kwamba yeye ndo mwafaka wako, yeye ndo mfalme sasa hivi wa taarab kuliko wewe.
Please, please. Ehe.
Amigo anasema kwamba yeye ana tungo nzuri sasa hivi kuliko wewe, na kwenye taarab ni wewe, sema wewe unamfanyia tu kauzibe.
Ndio. Alisema mwaka gani hiyo? Alisema mwaka huu?
Ilikuwa mwaka jana.
Sasa mwaka jana ishapita hiyo. Kwa hiyo nishachukua mwenye kiti changu.
Unalipi la kuongea kuhusiana na kijana wako Amigo?
Nampongeza na kama ana kazi nzuri ajitahidi, na nadhani sasa hivi mkeo wanaongea vizuri. Hayupo kwangu, hayupo kwenye kazi yangu, tunafanya kazi pamoja, au sio?
Umeona? Umeelewa hicho? Kidogo dogo umeelewa hicho?
Kwa hiyo nadhani mimi nawapongeza kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi pamoja na mke wake, alikuwa mhasibu wangu.
Nimeelewa kaka.
Kwa hiyo hayupo tena kwangu, alishaachana na sisi. Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri, nataka tunyanyue taarabu yetu sasa hivi, tuache tena maneno maneno
Haya maneno ambayo Amigo alikuwa hayuko sawa na mke wake, walikuwa wanagombana, lakini chanzo ilikuwa ni wewe, inasemekana wewe ulikuwa unamchukulia mkewe kweli?
kwa kumchukua kumpiga daga. Hapana.
Mke wake. Ni kweli, maanake mtaani anazungumza ndo.
Mimi yule mtoto kwanza, mimi sikiliza nikwambie, mimi ndo nilomrudisha mahusiano na Amigo na mke wake. Amigo alimpa mkewe talaka kwa pikipiki, unajua. Anampa, anageuka, anarudi, anampa tena, anarudi, anarudi. Nikamwambia hakuna sheria hiyo. Mimi ndo nikaenda kuposa tena.
Yaani kama unataka kumuoa.
Sawa. Mimi ndo nimeenda kumposea tena kwamba kwanza mimi ndo nilomfahamisha utaratibu wa talaka. Mimi na akatae, mimi ndo nikawaita nikamwambia sikilizeni. Naomba nyinyi kama wanangu, mmenikubali mimi baba yenu, si ndio? Tumekubali. Basi acha tumalize. Mimi ndo nikaenda kuposa upya Kinondoni pale. Wale wazazi walikataa kata kata, mimi nikazungumza nao tukamalizana. Ndio hii hapa ndoa ipo mpaka leo.
Du.
Amigo alimwacha yule mwanamke. Kwanza yule mwanamke alipoachwa na Amigo alipata kama frustration, kama kumchetua, kumpiga daga, ningempiga muda ule. Lakini mimi nilimlea yule. Mimi na mke wangu tukakaa naye yule, tunamsema Amigo. Nikamwambia tulia. Yaani mimi nilikwambia hivi, nikamjua huyu tayari anampenda Amigo. Nikasema huyu akiachana na Amigo anaweza kafanya jambo la ovyo. Mimi sasa nikawa nazungumza na Amigo. Baba, mimi sijui nimefanya nini, mimi sijui nimefanya. Nikamwambia sasa basi tufanyeje? Tulimalize hili jambo. Baba, mimi nitalimaliza. Nikamwambia limalize. Akanijia alikuja wapi? Kwangu Mbagala. Mbagala na yule demu. Tumemaliza baba, atupelekee posa. Mke wangu shahidi. Kwa hiyo wale ni kama wanangu.
Ndio akaenda akarudiana. Sasa hii hasira yake kwako inatokana na nini?
Ni wanangu kweli kweli. Nikwambie tena. Mimi Amigo kishanipigia simu zaidi ya mara 7, ananiomba radhi. Kwa hiyo madam nishamsamehe, sitaki kuongelea tena hicho kitu.
Okay.
Au kama yeye atataka kuyachokonoa sasa. Sasa nitachokonoka.